Fanya unasema hapo ni sawa, iwe ya NASA iwe ya Jubilee, hii serikali zimekupatia pesa ya kuwapatia. Unasema ya Woman Rep Kamene GAF iko na pia iko hiyo zimepeanwa na serikali. Kwa hivyo itakuwa vibaya kama sitasema shukrani kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Ingine watu wanaongea vitu tunapitisha. Siku ya leo ni siku kubwa sana. Vikundi kama 10 zimenufaika, faidika na milioni 1,500,000 za vikundi. Hizi ni vikundi za kina mama, vijana, ambazo wameanza kufanya biashara zao. Kuna wale wanafuga kuku, kuna wale wanafanya ile inaitwa table banking, kuna wengine pia wako na duka za spare parts. Na leo tumekuwa tukipeana hizo pesa zinazojulikana kama Women Fund. Women Fund nataka niseme ni fund moja ambayo imesaidia wamama sana wa Mavoko na Athi River na Mlolongo. Ukiangalia iko Uwezo Fund, pia tuko na Youth Fund, na nilikuwa nahimiza hawa wote wajaribu kuchukua pesa, na tumesikizana na hao kwamba pesa za Women Fund, Youth Fund, Uwezo Fund sio pesa ya kukula, ni pesa ya kujiendesha kimaisha, kibiashara, na hiyo biashara ndio inatakiwa kulipa loan, sio hao walipe loan, kwa sababu ukichukua loan alafu uende ukule, it means wewe ndio utalipa loan. Kwa hivyo tumesikizana kwamba watafanya biashara na kwamba matunda ya hiyo biashara ndio italipa loan, na hiyo ndio naona mwelekeo yangu. Na pia nimesema wacha nishukuru serikali ya Kenya kuwa hizi pesa ziko, na nihimiza Wakenya mahali wako waanze vikundi kama hizi ndio wanufaike na pesa kama hizi. Mumeona katika bunge tumeongelelea sana kuhusu kuongezwa ama ongezeko ya mafuta, bei ya mafuta, gesi ile ya kupikia na product zote ambazo zinatoka katika petroleum. Na spika wa bunge na pia sisi tumeona kwamba chenye kinasababisha mafuta kuongezeka ni kodi, na ndio tumesema sisi kama wabunge kuna ile taxation bill ambayo tulipitisha, na sasa tunataka tuirudishe katika bunge tuone kama inaweza punguza, ndio kwa sababu ukiangalia kutokana na ile bei ya karibu 135, shilingi 78 ni kama kodi. Kwa hivyo tukiteremsha kodi ina maana kwamba mafuta itateremuka. Na pia ukiangalia Kenya na nchi jirani, bei ya mafuta ya nchi jirani ama za nchi jirani ziko chini kwa sababu kodi za huko ziko chini. Kwa hivyo nataka tuangalie kama wajumbe, badala tushinde tunapiga kelele ama tunasema nini, tuko na uwezo. Turudi pale mbunge tuangalie maneno ya hiyo taxation bill, alafu tuteremshe chini tuone kama Wakenya wanaweza faidika ama bei ya petroli inaweza shuka. Unajua kuna mikakati ndio waheshimiwa ama mawaziri kuitwa mbunge, kuna mikakati, kuna wakati ama muda ile inatakikana. Sasa kutoka vile tulikuwa naona maseneta wakiongea jana, siwezi ongelelea kwa sababu sijui kama muda ilikuwa imepeanwa ya muda kiasi gani ama mara ngapi wamekataa kwenda. Kwa hivyo kwa sasa singetaka kuongelea juu yake mpaka tujue ni vipi wale maseneta walikuwa wamekejerika vile, kwa sababu lazima iko sababu, labda hao ndio wanaweza jibu vizuri.